Ulama wanasema ibada ndogo inabebwa na ibada kubwa.
Ndio. Ndio.
Kivipi? Wakati wewe unaoga janaba, si huyu anaoga janaba?
Kazungumzia kuoga tu, hajazungumzia kuoga janaba.
Kama unaoga kawaida, utaoga lazima uchukue wudhu. Lakini mimi hapa nakusudia pili. Kama anakusudia unaoga janaba au mwanamke anaoga haidh.
Kuoga janaba.
Maana kuoga janaba au haidh, Sheikh Mrisho, au nifasi, Sheikh Mrisho, manake hii kuoga ya ibada kubwa, yani tahara kubwa, na wudhu tahara ndogo, inawezekana hiyo anabeba hii kwa sharti lake.
Ndio.
Imam Suyuti ametaja hii kwa sharti unaweka nia, unaweka nia inabebana. Kama salatul Idi katika Idi sikukuu inabeba Jumaa.
Ndio.
Kama mtu anasali Idi, Jumaa kwake sio wajibu, utasali dhuhur. Kwa nini? Idi sunna, mimi sikusudi sunna, nakusudia Idi ya mwaka, na hii Jumaa ya wiki hii ndogo ki Idi ki sikukuu, na sala ya sikukuu, sio kifardhi au nafil, umeelewa?
Ndio. Ya wiki, naam.
Inabeba hii.
Ndio.
Sasa wako ulama wanasema kama weka nia, anaoga janaba, anaweka nia kabla tahara nayo, hamna haja kuchukua udhu. Wanasema na hii ijma'u ulama, sijui kama alim amekhalif masala. Imam Suyuti amenukulu hii ijma'u ulama. Naam.
Lakini sharti mtu aweke nia.
Nia.
Sawa.